Namba 2, strength training. Ukishamaliza kujogi, nataka uniambie ni lini unaendaga gym kunyanyua chuma. Why? Kwa sababu gari ni matairi na matairi ni pressure na alignment. Umenielewa? Gari ni matairi na matairi ni pressure na alignment. Sasa matairi ndiyo misuli ya mwili wa mwanadamu. Do you get me? Matairi ndiyo misuli ya mwili wa mwanadamu. Pressure ikiwa imbalanced ama ikiwa ndogo, gari inakuwa nzito na gari inakuwa hairespond kwenye steering. Yaani wewe unaiambia gari twende huku, lakini wewe unatembea kama unataka kuanguka vile. Kina dada, hebu piteni mbele tuongee. Wanaume wanaelewa, ukisema misuli wanaume wanaelewa. Wadada njooni mbele tuongee. I know Jaiva alisema sisi tunapenda ndembe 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 ndembe. Ono ndembe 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 ndembe. My friend. Ndembe ndembe is good. Lakini msuli is also good. Bila kufanya strength training, forget about having a healthy body. Done. Bila kufanya strength training, forget about having a healthy body. Ndio maana nasema jogging pekee haitoshi, kwa sababu mwili wako una other components ambazo ni muhimu tu. Hilo gari sio engine peke yake, lina matairi as well. Na hayo matairi inabidi tuangalie pressure, lakini pia inabidi tuangalie alignment, rotation ya yale matairi yako sawa. Sasa rotation ni nini? Flexibility and mobility training, yoga, stretch your joints. Hivi kwa nini wewe ni mtu mzima na huwezi kuchuchumaa? Wakati ulivyokuwa mdogo ulikuwa unaweza kuchuchumaa. What happened to your hip, knee and ankle mobility? Exactly my point. Kwa hiyo gari sio engine peke yake, gari ni engine na ni matairi as well. Na matairi ni muscles. Understood? Tumemaliza. Tukutane kwenye episode inayofuata. Mwah.